Muonekano wa Zuchu umeendelea kuwa kituko mbele ya maex wa Diamond Platnumz, ambapo pia jinsi ambavyo Zuchu anaonekana na the way ambavyo pia anatokea kwenye picha zake na kwenye baadhi pia ya events, so imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinawafanya watu waendelee kutafsiri na watu kuwafanya pia waendelee kuona kwamba Zuchu ni kituko mbele za ex wa Diamond Platnumz. Ukiangalia pia Diamond, watu ambao amedate nao kina Hamisa Mobetto, kina Tanasha Donna, kina Zari, akiwekwa na yeye pia watu wameendelea kumuona kituko. Kwa mfano kama kuna page ambayo imeenda kuposti picha za hao wote wanne, ambayo imeposti picha ya Hamisa Mobetto, picha ya Tanasha Donna, picha ya Zari pamoja na picha ya mwanadada Zuchu. Sasa watu wameendelea kumkamia Zuchu kwamba hana muonekano mzuri, muonekano wa kistaa ama muonekano ambao pia unamfanya Zuchu yeye aonekane kwamba ana mechi na mtu mzima Diamond Platnumz, na watu wameendelea kumnanga na kumsema kweli kweli kila kunapoitwa leo kutokana na jinsi tu ambavyo Zuchu anaonekana. Na ukitaka kuangalia pia hata suala zima la mitandao, jinsi ambavyo pia imekuwa ikimsema Zuchu, watu kwenye comments wakiwa wanamuongelea Zuchu pia tofauti kwamba Zuchu sio pigo za Diamond Platnumz, Zuchu kwamba ni mbaya. Ukitaka kuangalia pia hana umbo kama ambavyo wenzake wako na umbo, kitu ambacho pia kinapelekea mpaka kuna wakati Zuchu sasa anaonekana kwamba ni kituko mbele ya ex wa Diamond Platnumz, licha ya kwamba pia Diamond Platnumz yeye ashaye kukiri kwa kinywa chake na kuzungumza kwamba kwa Zuchu hajafuata hiyo sura wala hajafuata nini. Kuna baadhi ya vitu tu ambavyo alivitaja ikiwemo pia kiuno, lakini pia swala zima ambalo Michael alisema Diamond Platnumz na akakiri yeye kwa kinywa chake kwamba analipenda sana kwa Zuchu ni jinsi ambavyo pia Zuchu amekuwa akimpikia mapishi, yani anajua sana kupika na anajua jinsi ya kumpikia yeye Diamond Platnumz anapika chakula kitamu. And of course pia ni moja kati ya kitu ambacho kimepelekea mpaka Zuchu aonekane kwamba mpaka kimepelekea mpaka Zuchu aonekane bado yupo na Diamond Platnumz. Lakini wapo ambao wanasema kwamba Zuchu ni king'ang'anizi kwa sababu pia sio type za Diamond Platnumz, na ndio maana watu wengi wamekuwa pia wakiendelea kukumbushia na kuonesha picha mbalimbali ama kuunganisha picha mbalimbali za Zuchu pamoja na maex wake, maex wa Diamond Platnumz. Of course tunafahamu kwamba Zuchu ashaye kuzungumza kabla kwamba Diamond Platnumz ndio mwanaume wake wa kwanza, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz ndio mwanaume wake wa kwanza kufanya naye mapenzi, yani hajawahi kufanya na mwanaume mwingine yeyote zaidi ya Diamond Platnumz. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia nacho inasemekana kwamba kinamvutia sana Diamond Platnumz kwa Zuchu, na ndio maana pia Zuchu na yeye hajawahi kumpenda mwanaume mwingine yeyote zaidi ya Simba la Masimba Dangote. Sasa watu wameendelea kumsema Zuchu na kuongelea juu ya muonekano wake kwamba ameonekana ama anaonekana ni kituko mbele ya ex wa bebi wake, yani mbele ya maex wa bebi wake Zuchu anaonekana kwamba si lolote si chochote, na anaonekana bado ni kituko kabisa. Hata ukitaka kuangalia baadhi ya comments watu ambao pia wanatia comment kutokana pia na muonekano wa Zuchu anavyoonekana kwenye au watatu waliopo, yani Hamisa Mobetto, Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Kuna watu pia wanazungumza vitu vya tofauti tofauti, ambapo kwa mfano kama huyu anasema wa juu ni warembo ila hawa wa chini bana ni wazee ving'ang'anizi, yani Zuchu pia na ni king'ang'anizi. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anasema nimeamini uzuri sio kitu kwenye mapenzi, angalia hao warembo watatu, wakimaanisha Tanasha, Zari pamoja na Hamisa. Anasema Diamond kawaacha na kuwa na Zuchu, hata kwenye top million numbers hayupo kwenye listi, na shape ni kiumbe ila kamshika Diamond. Umeona, ni shape ni ya kiume lakini kamshika Diamond. Umeona eh? Lakini pia kuna mwingine huyu hapa ameandika katika wote Hamisa ni chombo akifuatia Zari hivyo. Lakini pia nimeona Mrs T ameandika Mama Dylan kazuri, Tanasha kazuri, wengine hapana, amekataa. Lakini pia kuna mwingine pia amemwita Zuchu kituko, anaitwa Hadija Preti ameandika hicho kituko hapo ni kinani, yani kwamba Zuchu ndo amefananishwa pia na kituko. Lakini pia nimeona kuna mwingine huyu hapa anasema ila nyie jamani, Zuchu kama amechorwa. Kama ulishawahi kwenda makumbusho pale Bagamoyo, kuna sanamu lipo limefanana na Zuchu, usemi kitu. Yeye anaitwa Momo Platinum. Lakini pia kuna huyu anaitwa Aminata ameandika Kazuchu jamani, kama kamenyampwa, sijui kunyampwa ndo kufanyiwa nini.
Lakini pia nimeona huyu hapa mwingine anaitwa Mike Brown ameandika, Mick Brown anasema kuna katuni naiona hapo ya Sami tuko sita, afu akacheka hivyo. Lakini pia kuna mtu mwingine pia hapa amecomment kwamba hapo kuna wanawake wa starehe na wa kufanya nao maisha. Hiyo kura hapo kwa wife material inaenda kwa Zarina. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna wengine anasema wangevaa wote suruali, sio wanamwachia Zuchu peke yake avae jamani, hivyo. Afu pia nimeona kuna mwingine pia amecomment hapa kwamba jamani, Zuchu ni kituko cha ajabu duniani. Lakini pia mwingine akasema anaitwa Official Brighton Conscious ameandika nyie au basi kila utamu wao anajua Kakalukuga. Maona yani kwamba Diamond ndiye ambaye anajua. Lakini pia anasema naangalia huo mwanya katikati ya mapaja tu walai, alafu akacheka. Lakini pia kuna huyu anaitwa Faraja ameandika huyo Zuchu mngemtoa anaharibu picha. So wengi pia wamemnanga sana Zuchu, licha kwamba pia Zuchu kwa sasa hivi ndiye yupo kwenye mahusiano na Simba la Masimba Dangote, lakini pia wengi wamemsema na inaonyesha wazi bado watu hawamkubali Zuchu yeye kuwa kwenye mahusiano na Simba. Kama ambavyo pia umeona hapa comment nyingi ambazo pia zimeonekana. Sasa na wewe pia unaweza kuwa ni moja kati ya mtu ambaye upo katika part of this story, ukatuambia pia kwa upande wako wewe unaona ni nani ambaye pia ni pisi zaidi kati ya hawa hapa ambao ni ma ex Diamond Platnumz. Lakini pia sasa Zuchu ameitwa kituko hapo. Zuchu ameonekana pia ni kwamba si lolote si chochote, ni kutokana pia na jinsi ambavyo upo. So kama ameamua kuchambwa hivyo na ni mtu ambaye pia sasa hivi ndo anashikilia ngazi eh. Kama anaishikilia ngazi lakini pia amechambwa hivyo, sasa mtu anajiuliza itakuwaje na itakuwa vipi jamani, mbona kama imekuwa ghafla sana pia. Lakini swala zima la watu kuendelea kumwongelea Zuchu kuhusu mahusiano yake na Diamond Platnumz sio kama limeanza leo. Wengi sana pia wamekuwa wakiongea kwamba Hamich haendani kabisa na Nasib. Amekuwa pia ni shosti ambaye yupo tu kama hayupo, lakini pia hastahili kuwa na Diamond Platnumz kutokana pia na jinsi alivyo. So kwa maana nyepesi ni kwamba Zuchu amepewa ngumi za uso na ameonekana ni kituko mbele ya maeksi wa bebi wake, yani maeksi wa bebi wake wamefanya Zuchu pia aonekane ni kituko, na mwisho wa siku pia watu wameamua kumkandia na kumsema kwa hayo ambayo pia wamemsema na wao ambayo pia wanaona kwao it's better pia kuyazungumza. So anajisikia vipi, anajifeel aje? Sio vibaya sana pia kama nawe ukaacha comment yako hapo, tuambie kwamba kwa upande wako wewe unahisi ni nani ambaye ni pini zaidi kati ya hawa wanne waliopo ambao pia ni Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, Zari pamoja na Zuchu. Usisahau kuacha comment yako na kusubscribe YouTube channel yetu at Marjo Media. Mimi naitwa Mshamari mtoto.